Nyanyue.
Kamati ya roho mbaya.
Mechi ya kwanza itawahusu kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya atakwenda kucheza na nani?
Mlete.
Mwenyekiti, tuonyeshe mpinzani wa kamati ya roho mbaya.
Mlete, sio terminal wao. Sio terminal wao. Unawataka? Na mnao. Unawataka hao? Nani huyo anayekufa huyo?
Karume unstoppable.
Wameenda tayari unasema ai, wanajua bali.
Karume unstoppable.
Kamati ya roho mbaya atacheza na Karume Unstoppable. Hiyo ndiyo mechi yetu ya kwanza ambayo itawakutanisha kamati ya roho mbaya na Karume Unstoppable. Na wameingia kwa mbwembwe kweli kweli hapa leo. Wana balaa. Twende huko tujue mechi ya pili.
Terminal tukimbia.
Nguvu ya Simba Asili. Hiyo ndiyo mechi, ndio timu ya mechi ya pili. Nguvu ya Simba Asili. Bwana mpo hapa? Tutakutana uwanjani. Haya. Kabla ya kuokota, hebu chukucha kidogo. So hiyo. Twende hapa Mzee Kisiwa. Ni chache lakini zungusha. Formality. Nguvu ya Simba Asilia.
Mbona wanabana? Wekundu wa Terminal.
Wekundu wa Terminal watacheza na Nguvu ya Simba Asilia. Hiyo ndiyo mechi yetu ya pili. Twende mechi ya tatu hapo. Mwenyekiti, chukucha.
Nilikuwa nataka. Wamekimbia, wametoroka.
Mechi ya tatu hiyo.
Simba ushirikiano.
Simba Ushirikiano itakuwa ndiyo mechi yetu ya tatu. Atacheza na nani Simba Ushirikiano? Twende huko. Hapo hapo. Hii ni Super League.
Simba makao makuu WhatsApp group.
Simba makao makuu WhatsApp group. Mwenye mziki atukulipi na katakata.
Ile ya mwisho mbona ichukuliwe?
Wabaya watu. Paka anatumwa tu. Haya, tumeshapata mechi tatu. Twende mechi nyingine hapo Mzee Kisiwa.
Hebu mpe mlezi atabaru.
Mlezi Nevada, tuchagulie timu nyingine hapo.
Bila pesa mikumi.
Mpira pesa mikumi ni mechi nyingine hiyo.
Hizi mbili ni chekeche.
Chekecha. Usiache kuchekecha bwana. Tumjue mpinzani wa mpira pesa na uzuri mwenyekiti yupo hapa bwana Shabani anamwangalia mpinzani wake. Na tunaomba mje wenyewe.
Wekundu wa Mtogole.
Wekundu wa Mtogole. Wekundu wa Mtogole atacheza na Simba mpira pesa. Haya, twende huko. Asili ya Simba ni mechi nyingine hiyo.
Asili ya Simba anakwenda kucheza na nani? Mwenyekiti, hebu tujalie mpinzani wa Asili ya Simba. Uzuri wana Simba tunajuana kwenye matawi yetu. Kwa hiyo ukileta jeshi tunajua tu bana huyu sio mwenzetu, kwa sababu haiwezekani kwenye tai watu wote wanajua mpira. Wekundu wa Kariakoo, huyo ndio mpinzani wa Simba Asili, Asili ya Simba. Twende mechi ya mwisho sasa. Mwajibe, nawe tabaruku hapo. Hata moja wanazungusha tu, si shughuli yetu. Nana anatupangia cha kufanya.
Ya tutabaruku.
Simba Platinum Supporters, hii ndio mechi yetu ya mwisho. Simba Platinum Supporters
Kipiga na nani?
anacheza na nani? Katibu, hebu tujalie hapo mpinzani. Uko sawa? Uko sawa? Si shughuli yetu bana. Tunaweza tukaamua tukaanza upya. Da Simba Vibes. Hiyo ndiyo mechi yetu ya mwisho katika siku ya leo. Maelekezo yote yaliyoniambia bwana nimeyasahau. Tutabumba bumba. Bana, sasa hii ni mara pili tunafanya Simba Beach Bonanza. Mwaka jana tulifanya kwenye ile hatua ya makundi ya Champions League, na mwaka huu tunafanya tena kwenye AFL Simba Beach Bonanza. Kwa hiyo kwenye hii michuano tayari tuna bingwa wetu ambaye ni SDF. Yeye SDF kwa sababu tayari ni bingwa, hatuanzia hatua hii ya awali, na kwa mantiki hiyo tutamkuta umemind, ungekuwa bingwa wewe. Kwa yeye ataanzia hatua ya robo finali, lakini katika hizi timu 12 atakayepigwa out, na tunawaomba ukifungwa usiondoke beach, baki hapo hapo mpaka finali. Kuna shughuli nyingi za kufanya, kuna kuogelea, kuna kuokota mipira. Kwa hiyo usije ukafungwa ukamaindi ukaondoka. Hii ni sherehe tu, na kuna kushangilia pia, nao ni shughuli. Kwa hiyo timu 6 zitafuzu kwenda hatua ya robo finali. Timu ya 7 itakuwa ni bingwa mtetezi ambaye ni SDF, na timu ya 8 tutampata kwenye best losers, ile timu ambayo itafungwa magoli machache kuliko timu zote ndiyo ambayo itakuwa best loser, itakwenda kuungana na wale 7 kutengeneza timu 8 ambazo zitakwenda kucheza hatua ya robo finali. Sasa tukaangalie kabisa robo finali tunakutana na nani, na tunaamua kufanya hivi kwa sababu kuna mtu mwingine ana mpinzani wake, ana mai wake. Kwa hiyo asije akashinda mechi alafu akasema namtaka fulani. Hasa ili kuepusha hivyo, lazima tupange kila kitu ili kila mtu ajue kabisa ni kifuzu kutoka kwenye hatua ya mchujo robo finali na kwenda kucheza na nani, kwa sababu tunajuana wana Simba kwenye mashindano tunakuaga na utata. Hasa kuepusha hizo mambo, lazima kila kitu kiwe katika mstari nyoofu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni ipi mzee Kisiwa?
Kamati ya roho mbaya.
Ilikuwa nguvu ya Simba asilia.
Kamati ya roho mbaya, kamati ya roho mbaya.
Kamati ya
Hii hapa, hii hapa.
Yaani washaanza kimbia tena Karume tena washakimbia.
Kamati ya roho mbaya.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni kamati ya roho mbaya
Karume Unstoppable.
na Karume Unstoppable. Maana yake ni kwamba hiyo ndio itakuwa robo finali ya kwanza.
Piga makofi wewe.
Tunaomba kidude cha blue huko au huko. Ehe, Bwana Yahya, hebu tuzungushie hapo. Manake mshindi kati ya kamati ya roho mbaya ama Karume Unstoppable anakwenda kukutana mambo ya draw haya. Quarter final ya kwanza.
Sahihi wale wale.
Chiko nisaidie.
Sawa, kamati ya Roho Mbaya na Karume atakutana na
Kamati ya roho mbaya na Karume robo finali atakwenda kucheza na SDF.
Watasema
Kuna mtu atafia hapo.
walichukua vipi ile kombe.
Sawa. Twende mechi ya pili.
Nimeshasahau.
Termino na asili.
Hii ya mwanzo hii.
Ehe.
Nguvu ya Simba asilia, sio? Against wekundu wa Terminal.
Robo finali itakuwa ni nguvu ya asili,
Nguvu ya Simba asilia.
mshindi kati ya nguvu ya asilia na wekundu wa Terminal atakwenda kucheza na nani? Tunaomba
Nipeni mtu. Nipeni mtu. Timu ipo Bagamoyo mpaka sasa.
Kota finali ya tatu. Kwa hiyo robo finali ya pili itakuwa ni kati ya Mpira Pesa Mikumi au wekundu wa Mtogole atacheza na Asili au Terminal. Sijui tunaelewana hapo eh? Kila mtu anamjua mpinzani wake eh? Na unaruhusiwa kukimbia. Ukiona mambo yanakuwa magumu unakula nyoya. Twende ya tatu. Ya tatu ilikuwa nani? Simba Ushirikiano dhidi ya WhatsApp makao makuu. Anacheza na nani? Mambo ya kitaalamu kitaalamu unajua eh? Mambo ya Super League hiyo. Nusu finali namba 2. Asili ya Simba. Nyanyua asili ya Simba hapo. Ehe, hapo. Kwa hiyo mshindi kati ya asili ya Simba na wekundu wa Kariakoo atacheza na Simba Ushirikiano au WhatsApp makao makuu. Msipate tabu, baadaye tutatoa ratiba nzima, kila mtu atamjua wake.
Na tushasahau mpaka hapo.
Twende ya mwisho ni Simba Platinum Supporters dhidi ya Simba Vibes. Mshindi kati ya hapo iliyobaki hapo ni ipi? Ni robo finali ya 4. Nani hapo bana Chiko? Hapo ipo haijanyanyuliwa hapo. Ndio ambayo imebaki.
Na Vibes na Simba Platinum Support.
Hiyo hao hawajapata mpinzani wake.
Ajulikana.
Best loser mmoja. Na tuweke record sawa sawa. Zitachezwa mechi 6 za mzunguko. Katika mechi 6 yule ambaye atafungwa mabao machache ndiye ambaye atapita kwenda robo finali kama best loser. Kwa hiyo kila mechi itakuwa inawekwa rekodi yake. Zikiisha mechi za mzunguko, tunamtafuta kibonde mwenye afadhali ndiye ambaye atafuzu kwenda hatua ya robo finali.
Mwambie na uwanja una mchanga.
Juma Mgunda kocha ni
Tunasisitiza tena, Na hili ni muhimu kwa yule ambaye atajaza mamluki ataondolewa mashindanoni.